Mazoea, yaani anatengeneza mazoea hata kwa Yesu. Yesu anaweza yote, lakini ukiangalia ni huyo huyo ambaye anasema Yesu anaweza yote, hayuko tayari kumtumikia Yesu. Akiyumbishwa na kaupepo kidogo tu, akiyumba hivi anarudishwa anarudishwa chini. Na wanasema mimi habari ya kanisani sitaki tena bwana, niache niendelee na maisha yangu. Alafu Yesu naye sema anaweza yote, anaweza yote katika nini? Anaweza katika nini huyo Yesu? Mbona kikuyumbisha kidogo kwa heri? Mbona kikuyumbisha kidogo unaacha imani? Hasa Yesu anaweza katika mambo ya acha kuimba. Sasa wapo waimbaji wa mapambio lakini hawana Roho Mtakatifu ndani. Na ndio hao unakuta kuto kwenda ibadani saa nyingine mtu anaona ni kawaida. Wewe mimi ukiona siende ibadani kwanza wanaugua moyo unaniuma kwamba hivi leo siende ibadani. Hivi wewe hujaenda ibadani and you are happy. Yaani sio happy wewe. You are happy. Yaani unafurahi tu. Yaani hujaenda ibadani alafu na amani. Mbona kazini tunaenda daily? Kila siku kazini, huyo na vimkoba vyetu, huyo. Nimechelewa mpendwa, boda njoo nikimbize. Wapi? Kazini. Kwa nini kwa Yesu tusifanye hivyo? Kwamba usipoenda kwa Yesu basi uone una mzigo umeubeba. Usipoenda kazini unajua kabisa viongozi wako watakuwajibisha. Usipoenda kazini unajua mshahara utakatwa siku. Na kwa nini sasa usijue kwamba kwa Yesu kuna kukatwa siku tena mara dufu zaidi ya kazi unayofanya? Yaani wewe uende ibadani unaona ni kawaida. Alafu unakuta uko nyumbani tu umetulia, umerelax. Na inawezekana unapaka kucha rangi. Na tukope twake unajua unapuliza puliza na kamdomo. Mtu ajienda kanisani ukivizia au umtembelee unakuta ameng'aa ametulia. Sasa unajiuliza hivi ameng'aa ametulia alienda wapi? Ningetegemea kwamba angeng'aa angetulia angeenda kwa Yesu. Na wenzako akakuona kwamba hey, mama fulani leo amependeza. Sasa umebaki mtaani, nani anayekuambia umependeza zaidi ya wahuni walioko mitaani? Tena wanakuambia umependeza kiunafiki tu. Kwa Yesu anakuambia tena hapa unasema hey, mama fulani leo umependeza. Hey, jamani tuige kama fulani amevaa vizuri. Amepiga na nywele vizuri na gauni iko sawa. Yaani mshangilie Yesu kwa ajili ya huyo mama. Tunataka watu wote tuwe tunavaa vizuri. Tutatengeneza na sare inayolingana kama hiyo mama. Huo ni mfano. Mitaani hawezi kusema hivyo. Watakusema sema tu, watakusema sema tu, wanasema na lenyewe. Wanavaa vizuri lakini hata kidebe hawana. Watakusema sema tu. Fika kwa Yesu Bwana wewe. Bwana Yesu asifiwe. Wewe jiweke, jipambe, jiweke safi, njoo hapa. Fika kwa Yesu, muabudu Yesu anayejua mambo ya rohoni na mwilini pia. Lakini wewe unakuwa umebaki tu nyumbani, una relax tu na nini na nini na nini. Na unashangilia unasema mimi mbona sina nauli leo? Ukipiga hesabu nauli ni shilingi ngapi? 1000. Mimi umeshinda kuniambia mimi siwezi kukosa 1000. Kama moyo wako unatamani kwenda kanisani, mimi siwezi kukosa 1000 ya kukupa wewe. Lakini ukweli sio 1000. Ukweli ni kwamba 1000 yako ni uzembe ulioko ndani yako, unajitetea kwa 1000, utahukumiwa kwa hiyo 1000. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiwa na Roho Mtakatifu, ukiwa na Roho Mtakatifu atakuongoza katika mambo yote haya. Ukifika wakati mimi siendi kanisani, Roho Mtakatifu anasema kweli. Roho Mtakatifu huwa anahuzunika. Hivi mnajua hivi? Roho Mtakatifu huwa anahuzunika. Mara unapokata tamaa kwenda kanisani, Roho Mtakatifu anasema kweli. Kweli huendi kanisani. Kwa mara ya kwanza unasema siendi. Hivi uko serious? Huendi kanisani? Ah, bwana wewe, sijafagia nyumba. Unainuka. Roho Mtakatifu, hivi kweli huendi kanisani? Ah, bwana mimi sijaoga. Sasa hujui kama unajibizana na Roho Mtakatifu. Yaani ile hali ya kamoyo kanataka uende mara kwenda mara unarudi hivi, Roho Mtakatifu anasema na wewe. Ila kwa sababu hujui kama ni Roho Mtakatifu. Mwisho wa siku unachukua maji bafuni. Pa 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 pa. Unaenda bafuni kwanza nioge. Unapoona, kwa hiyo unaoga. Uende kanisani. Na mimi mboga sina. Mboga sina, sijanunua hapa. Wewe niende sokoni kwanza nikanunue. Sawa? Umeshaoga hapo uko tayari. Unapotoka uende sokoni, Roho Mtakatifu kanisani huendi. Unachukua simu unafunga. Pa, wewe Roho Mtakatifu umenichosha hapa. Funga. Maana yake nini? Kufunga maana yake yani unajifanya kama usikii. Alafu ndio unaenda kutafuta hiyo mboga yako.
Lakini ulikuwa na muda mzuri kabisa wa kwenda kumwabudu Mungu, lakini kwa sababu ya huyu Roho Mtakatifu umembeza, umejikuta umebaki kama ulivyo, na mwisho wa siku unaanza kukutana na balaa, mikosi. Unashangaa mtu anashuhudia anasema bodaboda ilikuwa inakuja kidogo iligonge kwa nyuma. Mara mimi nilikuwa sielewi hapa, labda nikaona gari inakuja imenipiga mpaka kipepo sasa. Sasa unashindwa kuelewa kwamba Roho Mtakatifu alisema nenda kanisani, lengo alitaka kuepusha na ile ajali, wewe ukabeza. Hizo ndo dalili za kukataa kumkataa Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo huwezi ukampenda Yesu bila kuzishika amri zake, na huwezi ukazishika amri za Mungu bila mwongozo wa Roho Mtakatifu. Hiyo nguvu naipata? Huwezi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya, haleluya. Jambo lingine tena, mauti inakukimbia. Ukimpata Yesu, mauti inakukimbia. Unahamishwa kutoka mautini kwenda ufalme, kwenda kwenye ufalme wa nuru. Yaani ukimpa Yesu maisha yako, maana yake unahamishwa kutoka kwenye mauti, unahamishwa kutoka kwenye ufalme wa giza, ufalme wa kishetani, unahamishwa. Bwana Yesu asifiwe. Yaani unahamishwa kabisa kutoka kwenye hizo falme. Na ndio maana sisi sote tulioko hapa, hakuna mtu ambaye hajazaliwa kwenye familia ya uchawi, ya uganga, ushirikina, madhabahu. Hakuna. Wote tulioko hapa, hata wanaopita barabarani kule na waona, wamezaliwa kwenye familia za uchawi, ila wao hawawezi kujua kwamba wamezaliwa kwenye familia ya uchawi. Ni mpaka ufundishwe ujue tunaposema umezaliwa kwenye familia za uchawi maana yake nini. Bwana Yesu asifiwe. Wote tumenyonya maziwa ambayo ndani yake yanao uchawi, kwa sababu kama bibi yako alikuwa ni mchawi, mzazi wako uliye naye wewe amezaliwa kwa bibi yako yule, amenyonya maziwa ya bibi. Kwa maana hiyo na wewe umenyonya maziwa ya mama yako aliyezaliwa na bibi yako, na wewe ni mchawi tayari. Habari zenu. Na wewe ni mchawi kwa sababu yule ambaye umenyonya maziwa kwake hakuokoka na amekufa. Na watu wanafikiri labda mchawi akifa alikuwa na kuloga, labda ameenda na uchawi. Hajaenda na uchawi. Uchawi unabaki kutafuta uliopo hapa, uliopo kwenye familia hii. Uchawi bado unaendelea kufanya kazi kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo maana yake unapookoka, njia pekee ya kuhamishwa kwenye mauti, njia pekee ya kuhamishwa kwenye ulimwengu wa giza, ulimwengu wa kishetani, ni kumpa Yesu maisha, awe ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Hapo ndipo unahamishwa. Huwezi kuhamishwa kwa kuongea ongea, huwezi kuhamishwa hivi hivi tu, hapana. Ni lazima useme sasa nimechoka na kuabudu madhabahu za familia, uchawi wa familia, uganga wa familia, mimi nimechoka. Waliokufa ni wengi kwenye familia yetu, waliokufa ni wengi, maskini ni wengi, wajinga ni wengi, kwa sababu hakuna familia ya kichawi yenye mafanikio. Hakuna. No. Hakuna. Hakuna hata siku moja. Na ukijaribu tu kuendelea kidogo, lazima wakuue. Wanachohitaji wao wawamiliki ninyi, msiwe na sifa njema, muendelee kudharauliwa. Na ndio maana anapoinuka mtu mmoja tu anakuwa ni msomi. Huyu anayekuwa ni msomi wanamuua kwa haraka, kwa sababu wanajua ataleta sifa kwenye ukoo huo. Kwa hiyo mnajikuta mnabaki kama mlivyo, hakuna mwenye maendeleo hata moja. Kwa hiyo msipojua mkatambua ya kwamba ni wakati wa kukimbia, ni wakati wa kuikimbia mauti, mtabaki kwenye mauti, mtabaki kwenye ulimwengu wa giza. Sisi wenzenu tuliamua kukimbia. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tuliamua kukimbia. Hatuna muda wa kushuhudia. Yule kaka angewashuhudia, maana wao ndio walikuwa wanatumwa.
Kwenda kwa waganga kuwakilisha ukoo wetu. Wao ndio walikuwa wanatumwa wanaenda kule. Anajua vizuri sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo anajua vizuri. Lakini ulifika wakati tukasema hapana. Wale waliopona kwenye kizazi hiki, kwenye familia yetu, ni wale waliompokea Yesu, ni wale waliompa Yesu kwa maisha, kwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Hao ndio waliopona. Hatuguswi mpaka leo. Nobody can touch us. Hakuna mtu anaweza kutugusa kwa sababu tumekombolewa kwa damu ya thamani. Kwa hiyo mapepo kwa heri, vifo, mauti ambazo si mpango wa Mungu kwa heri. Hakuna mchawi hapa. Hata waliobaki na wenyewe uchawi umeisha. Umekongoloka huko tena. Hamna uchawi tena. Wanatusikiliza sisi ambao tumembeba Yesu.